Wanamapinduzi wa AFC M23 waomba waliokuwa wapiganaji Maimai, Wazalendo, FARDC na wengi wanaomiliki silaha kusalimisha silaha zao kwa uongozi wa M23, asema Theo Ruremesha.
Tumekuja hapa kwa kazi ya uhimizaji kama kawaida ambayo tunafanya. Tulikuja kuongea leo na wakaaji wa kata Lac Vert.
Sasa umesikia malalamiko ya raia. Kwa nini kila siku mnatembelea wakazi hawa chini?
Unaona shida ambazo ziko hapa ni nyingi sana. Bwana Tshilombo ameweka hapa silaha nyingi ambazo zinatatiza watu. Sasa kwa kuwahimiza raia kila siku kwa kuja kurudisha hizo silaha, ndiyo maana tunawasogelea, lakini na kwa kuwaomba vijana ambao wanahitaji kujenga jeshi mpya isiyokuwa kama jeshi hiyo ya Bwana Tshilombo, ndio tunawahimiza nao wanakuja. Ndio maana tumekuja hapa. Kama anakuwa attrapé na infraction ya association des malfaiteurs ni miaka 20 bila muza, bila complaisance. Kama alikuwa complice ni moitié ya peine, manake 10 ans. Wewe atafanya 10 ans mu prison huyu banduku. Sawa mzee, rudia kule. Munaona masource za insécurité banduku. Mnajua natoka wapi? Sitawaonesha ile nyumba hapa. Na wanaenda kamata na wengine na masilaha tutawaonesha hazo prochainement. Pour vous dire que bandugu, unaona wengine akuye hapa, akuye hapa. Mnyang'anye ile mkuki. Batoto ya Lac Vert oye! Batoto ya Lac Vert oye! Munaona ba maître wenyewe wanatumaka tulale. Njoo hapa. Mutasamba si vile batabatia mbele ya justice, mutatafuta ba avocat benu, batabasambia kama muko ba innocent batabaacha, si vile? Aseni innocent yeye. Vile utabisema ku justice, utatafuta ba avocat si vile batakusambia kama uko innocent batakuacha, na kama uko coupable wa association des malfaiteurs utafungiwa miaka ya mingi sana.
Hii ni mayani ya hii tumbako.
Tumbako gani?
No.
Bangi.
Bangi.
Ni bangi. Unauzishaka bangi? Eh?
Ndio.
Unaitoshaka wapi?
Bananileteaka mimi narangura.
Aha. Kisha unaiuzishaka watu gani?
Watu tu wanakuyaka tu, mwe anakuya mimi nampatia.
Umefanya miaka mingapi unauzisha hii?
Tuseme nakuwa miaka 4 hii.
Hii unaona, wakati tulikuwa kwenye meeting tukizungumza, raia wao wao peke wamekamata mabandia, watu ambao wanafasi mahali ambapo wanakunywa droge, wanakunywa madawa za kulevya, na huo mzee umemwona ndiye ambaye anawahifadhi hao watu. Tumekutana huko pikipiki ambazo wanaua watu, wanabomola hizo pikipiki wanaweka pale. Tumekuta hata silaha, ndio raia wanatuita wakata Lac Vert, mkuje mkamate. Sasa sisi hapa shida ni za mingi sana zenye Bwana Tshilombo ameweka hapa, na amechukua muda mrefu kwa kuweka hizo shida. Sisi tunaomba kwa muda kidogo tu, tuko tunaenda polepole, hatua kwa hatua, ngazi kwa ngazi, step by step, kuenda kumaliza hiyo matatizo yote, na tunajua nyuma ya muda fulani watu wataishi bila boga yoyote. Ndio mitindo ambayo wakuu wa viongozi wa chama wametupatia na askari jeshi wetu wanafanya.
Nimeona unatoa mwito kwa Maimai, FDLR na wengine. Inamaanisha nini kwa nini?
Unaona majimaji wazalendo ni wakongomani. Hiyo hali walikuwa wengi wakingali na oga. Wanasema sisi tulikuwa wazalendo, sasa tukirudi huko M23 watatufunga. Hapana. Maimai mzalendo ni mkongomani. Aliingia kwa kizalendo kwa sababu ya politiki. Alikuwa FARDC, aliingia kwa FARDC kwa sababu ya politiki. Mambo yote yamefanya, kumekuwa kama huruma, kumekuwa amnesty general. Yeye arudie ni mkongomani. Lakini FDLR yeye sio mkongomani, na yeye akikuja raia watamkamata, wanamtuletea, tutampeleka kwa ngazi za UNHCR, na UNHCR itafanya nini? Itamrudisha kwao. Lakini Mzalendo, uko FARDC, wewe usibaki huko, kwani askari jeshi wakikukamata unajificha hapo ni shida kabisa. Lakini ukikuja wewe peke kwa hiari yako hakuna shida, umepata huduma tayari.
Nikikuwa na silaha niipeleke wapi?
Ukikuwa na silaha, ona mkuu wa taarafa, ona mkuu wa kata, ona mkuu wa veni, ona burgomestre, ama uite ku biro ya office, ku office ya bwana gavana. Unafika pale unatuambia mimi niko na silaha ama nimeona silaha fasi fulani, tutaenda sie peke tunachukua tunapepelekea askari jeshi.
Kuna swala la mwisho, watu wanasema wanatishwa kwenye SMS, kwa simu na hata kuwapigia simu, wafanye nini?
Hiyo ni mabandia, hiyo kuna group la mabandia. Hata mimi wamenitumia hayo, wanasema mimi ni afande, mimi nakuomba uniite, huko watu wanataka wakuue, sasa uniite tuzungumuze. Lakini ni mabandia wenyewe wako Kinshasa. Namba wakati tunazitrack, wakati tunafanya tracking tunakutana huko Kinshasa. Na wengine ni mtoto, tafadhali, mtoto yuko na namba ya baba yake mzazi, yeye peke anamwandikia baba yake mzazi, baba mzazi, sisi ni wajambazi, tunapenda tukuue, lakini tupatie franga tusikuue. Donc wakati habari saa zile zinapatikana, hiyo SMS inakuwa kimbilia mkuu wa kata, mkuu wa kata ataleta ile namba, tutafanya tracking na tutamkamata huo mtu na atafungiwa kwa sababu anafanya threats, anamenase watu, ataingia kwa jela kwa miaka kadhaa na atajibu kwa hiyo kitendo ambayo amefanya mbaya.